Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji wa Africa TV katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Kama kawaida yake ni kipindi cha kukumbushana, kipindi cha kuelekezana, kipindi cha kuambiana mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha yetu ya kila siku kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu. Kipindi chetu cha leo kama kawaida tunaanza na kujibu maswali moja kwa moja, lakini pia tunaruhusu na tunapokea maswali yenu yale ambayo mnayo kwa siku yetu ya leo, vile vile yanapokelewa moja kwa moja. Kwa hiyo mtu ambaye ana swali lake sasa hivi anaweza akapiga simu moja kwa moja na swali lake inshallah tutalisikia na litaingia katika jumla maswali ambayo tutajibu leo inshallah kadiri Allah atakavyotuwezesha. Katika maswali tulionayo leo kuna swali la ndugu yetu Abubakar ambalo tulibakisha kwa sababu ya muda katika kipindi kilichopita. Swali linasema hukumu, kinaulizia hukumu ya kuswali mtu anaswali huku amevaa nguo, nguo zenyewe zina picha za viumbe vyenye uhai, viumbe vyenye roho kama vile wanyama na binadamu, yani samaki na kila kiumbe ambacho kina roho. Jambo hili kwa kusema kweli, ndugu yangu Abubakari, kwa kusema kweli maswali ya Abubakari mimi nayapenda kwa sababu mara nyingi ni maswali ambayo anakusudia kutoa ujumbe kwa jamii ya Kiislamu. Yaani hayawi ni maswali moja kwa moja ya kutaka kujua hasa, yani ni mambo ambayo yanajulikana, lakini ni mambo ndio matatizo yetu, ndio magonjwa yetu. Kwa hiyo mara nyingi anauliza swali ili tuweze kukumbushana. Na hii kusema kweli ni tabia nzuri ambayo wakati mwingine inatukumbusha hata sisi wazungumzaji, inatukumbusha wakati mwingine kweli kuna kuwa na jambo wakati mwingine unaweza ukawa mtu unalisahau, au binadamu ana tabia mbaya ya kuzoea jambo, hata kama ni baya likifanywa mara kwa mara mtu anafikia wakati analizoea. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunakumbushana mara kwa mara, tusije tukaingiliwa na mazoea katika mambo ambayo hayafai. Hili ni jambo ambalo sasa hivi limeenea sana. Utakuta watu wanaingia misikitini na mashati, mafulana ambayo yana picha za watu, picha za wanyama, makatuni, picha wakati mwingine chafu. Yaani mtu amevaa shati lina picha za watu wako uchi na yuko msikitini. Sasa watu waliosimama nyuma yake ndio wanaopata shida. Au mtu anavaa nguo ina majina ya watu. Yaani wewe taka usitake, ukikaa nyuma yao bwana lazima utasoma tu. Sijui fulani, ukipiga jicho kidogo kushoto kuna mtu mwingine amevaa la bwana fulani. Yaani basi ni vurugu ndani ya msikiti. Mtu unakuwa zile sababu za utulivu, za unyenyekevu wa mtu ndani ya swala yake zote zinaondolewa. Ndani ya msikiti kunakuwa na sababu chungu nzima za kumfanya mtu atoke katika ule unyenyekevu wa swala. Na katika masala haya pia tunapenda kuwakumbusha viongozi wa misikiti kwamba pia kuna sehemu ya viongozi wa msikiti nao vile vile wanachangia kwa namna moja ama nyingine kuvuruga utulivu na unyenyekevu wa watu katika swala zao. Utakuta msikiti huko mbele una makalenda chungu nzima. Kalenda zimekuwa kule mbele ya msikiti. Kalenda nyingine zina magari, kalenda nyingine zina wanyama, kalenda nyingine zina mapicha ya ajabu ajabu. Yaani mtu anaswali huku anaangalia.
Akili ya binadamu, yani akiangalia kitu hivi lazima tu macho yakishapiga hivi, lazima ujumbe utafika kwenye akili na mtu ataanza kufikiria vile vitu ambavyo anaviona mbele yake. Unyenyekevu umeondoka. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wanatakiwa watu waviangalie kwa makini sana. Ama hukumu moja kwa moja ya kuvaa nguo yenye picha ndani ya swala ni jambo ambalo wanawachuoni wa Kiislamu wamelizungumzia na hakuna aliyelizungumzia kwa kulikubali, isipokuwa tu wametofautiana katika uzito wa hukumu walizozitoa. Wengine wamefikia kusema ni makuruhu, kwa sababu unajua swala la halali na haramu ni swala zito, na wanawachuoni wa Kiislamu walikuwa wanaogopa sana kusema jambo hili ni haramu au jambo hili ni halali kabla hajakuwa na uhakika wa 100%. Kwa hiyo kusema kwao ni makuruhu hawana maana kwamba wameliruhusu, hawana maana kwamba wamelifanya ni dogo, lakini wana maana kwamba hawakupata uhakika wa 100% katika ilmu zao kwamba ili jambo hili linaingia katika uharamu moja kwa moja, kwa sababu hukumu ya uharamu ni hukumu nzito sana. Lakini kuna wengine katika jitihadi zao walifikia hatua ya kuona kwamba hili jambo haliishii katika umakuruhu, bali linafika katika uharamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kutoshe tu kwamba wanaochuoni wa Kiislamu hakuna aliyeruhusu, kwa sababu yani kauli nyepesi ni kwamba kusema ni makuruhu, na jambo la makuruhu Muislamu unatakiwa uliache. Tusifanye ile hali, yani tusichukue ile hali kwamba jambo la makuruhu linatakiwa ndio watu wamelifanya kama vile linatakiwa lifanywe, jambo la sunna ndio kama vile linatakiwa liachwe. Na hii ndio tabia ambayo imejengeka. Mtu anaacha jambo, ukimuuliza kwamba hiyo ni sunna tu. Mtu anafanya jambo baya, ukimwambia sema hii ni makuruhu. Yani ukuta mambo yamebadilika, yani sunna ndio ambayo inatakiwa ifanywe, watu hawafanyi, na hoja yao nini? Sunna tu. Jambo makuruhu linatakiwa liachwe, ndio linafanywa, hoja ni makuruhu. Na ndio maana watu wengi leo wanavuta sigara, ukiwauliza hoja yao nini, wanasema sigara ni makuruhu bwana, sigara sio haramu. Unaweza ukafikiri makuruhu ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa alifanye na akifanya anapata thawabu. Sasa hili ni jambo la kuliangalia ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo swala la kuvaa manguo haya yenye mapicha ni haramu, na wanawachuoni wamejadili ndani ya swala, lakini si ndani ya swala tu, hata nje ya swala. Picha ya vitu vyenye roho ni vitu ambavyo vimekatazwa, na ndio masala pia yale wanawachuoni wanaozungumzia kuhusu masala ya kupiga picha, kwamba je, kupiga picha ni halali ni haramu. Watu wanazunguka katika mjadala huu katika vitu vyenye roho na visivyokuwa na roho. Utakuta vitu vyenye roho hukumu yake ni haramu, labda pale panapopatikana dharura ama haja, ndio wanawachuoni wengine wanaruhusu na wanawachuoni wengine bado wanazuia vile vile. Kwa hiyo ni haramu jamani kuvaa manguo haya yenye mapicha, mapicha ya samaki, mapicha ya wanyama, mapicha ya binadamu, tuache. Na ukienda nayo msikitini kwenda kuswali nayo ndio kabisa, kwa sababu kuna uharamu ule wa kuvaa, lakini alafu kuna uharamu mwingine wa kuwaondolea watu unyenyekevu wao na utulivu wao ndani ya swala. Tunafahamu kwamba ndugu zangu Waislamu, roho ya swala ya mtu ni khushu, unyenyekevu atakaokuwa nao wakati wa kuitekeleza ibada yake ya swala. Na ndio maana utakuta sheria ya Kiislamu imeweka sheria mbalimbali za kuhakikisha kwamba mtu anakuwa na khushu, anakuwa na unyenyekevu ndani ya swala yake. Unakuta mtu anaambiwa katika sheria, ukijikuta wewe wakati wa swala umefika, pengine swala inakimiwa, lakini unajisikia haja ndogo ama kubwa, basi sheria inasema usiende kuswali jamaa kwanza, nenda kajisaidie kwanza, kaondoshe hiyo haja. Ukiangalia nini hikma yake? Hikma ni kwamba mtu atakapoingia ndani ya swala akiwa ana hiyo hali, hatakuwa na unyenyekevu ndani ya swala yake.
Atakuwa anaswali huku anafumba macho, huku anafumbua, huku ana nini. Sasa ataiswali haraka haraka ili amalize aende akakidhi haja. Kwa hiyo Mtume anasema nenda kwanza kakidhi haja, alafu ndio uje uswali. Hata kama jamaa itakwisha haina tatizo, lakini nenda kwanza kakidhi haja. Na ndio hiyo hiyo pia iliyomfanya mtu Muislamu aambiwe kwamba ikitokea ana njaa Muislamu, huku kuna kimiwa na huku chakula kinawekwa, na yeye ana njaa kiasi ambacho hawezi kuvumilia kukiacha kile chakula, na akikiacha maana yake kule msikitini atakakwenda kuswali atakuwa hana utulivu. Anaambiwa kula kwanza, halafu ndio uende ukaswali. Hata kama jamaa itakupita, basi wewe kupotelea mbali, kula kwanza ushibe, ili ukiingia ndani ya swala roho yako yote, moyo wako wote, akili zako zote ziwe zinamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia hizi sheria zote zinatafuta unyenyekevu na khushuu ya Muislamu ndani ya swala yake. Wewe unaingia na manguo ya ajabu ajabu, unawavurugia watu karibu nusu ya msikiti, unawavurugia swala zao. Ndugu yangu Abdallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za Sudan, Sheikh?
Alhamdulillah Abubakar Abdallah, hali yako bwana?
Wala alhamdulillah. Vipi hali yako na wewe?
Wallahi tunamshukuru Allah. Karibu sana bwana Abdallah.
Naam. Shukrani.
Naam.
Yake mimi nina swali la kwanza.
Ndio.
Swali langu linahusu mambo ya ndoa na hasa hususan katika nchi zetu za Kiafrika.
Naam.
Umetokea mtindo sasa hivi au tabia ambayo kwa binafsi mimi binafsi huwa naichukia, kwamba kuna watu ambao wao wanadili na madawa ya kulevya au walevi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa Waislamu ndio wanawapa kipaumbele kuwapa watoto wao waoe. Yani akifika mfano ustadhi au shekhe kuja kuposa hapewi, lakini atakuwa mtu ambaye yule kazi yake kuuza madawa ya kulevya au ni mtu mteja wanawaita wale, kwa sababu tu yeye ana magari, ana nyumba nzuri, basi hata kama mtoto yule wa kike atakuwa labda na elimu ya dini, akikataa basi mama anakuwa ndio mstari wa mbele, alimradi ile ndoa ifanyike. Anaweza kumwambia wewe bwana, utakwenda kule utastirika, unaona yule mtu ana magari, yule mtu ana majibu, lakini kazi anayoifanya si kazi ya Kiislamu, ni kazi mbaya ambayo inaumiza jamii. Sasa swali la pili hapa hapo kuna walevi. Walevi nao hata kuna hadithi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekemea kuwapa watoto wetu watu walevi.
Naam.
Sasa wamekuwa pia ni kitu kibaya ambacho sasa ndugu zetu Waislamu hususan wanawaozesha watoto wao walevi, wanawaozesha watoto wao wauza unga wala unga. Akienda Muislamu ambaye hamsa anaambiwa bwana, wewe unaolewa na ustadhi bwana. Haiwezekani uolewe na ustadhi, uolewe na huyu wa mtu ambaye atakupa faida katika dunia. Sasa nini hukumu ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu pamoja na Qur'an na hadithi zinazungumzia kuhusu watu hawa? Kwa sababu mimi naona hata hao watoto wanaokwenda kuolewa na watu kama hawa hawafaidiki, basi wanapata hasara, kwa sababu watachukuliwa apelekwe kwenye ulevi, achukuliwe na yeye afundishwe mambo ya kunusa ya madawa. Hili ni swali langu la kwanza.
Naam, naam. Swali lako ndio likoje sasa bwana Abdallah hapa? Kwa sababu
Swali langu likoje kwa okay, swali langu linasimama kwamba binafsi mimi nadhani elimu yetu ni ndogo, kwa sababu inabidi tuingie kwenye elimu, tutizame nani anapasa kuja kukuposea wewe Sheikh Muharami mtoto wako wa kike, na nani apewe au nani asipewe, kwa sababu kupewa mtoto wa kike sio lazima mtu aje tu kwa sababu kuposa apewe. Hapana, kuna kigezo maalum cha kumwangalia.
Sawa sawa. Naam. Swali la pili bwana Abdallah.
Swali la pili kuhusu hizi simu zetu jawali hizi.
Ndio.
Sasa imekuwa fashion katika misikiti yetu sasa hivi, watu wanaswali simu huku zinapiga kelele, hiyo huku zinapiga kelele, mtu afungi simu, mwingine mpaka anakata swala kwanza asikilize simu. Sasa je, katika hukumu za swala hii mambo ya hizi simu kuna hukumu?
Naam, naam. Ndugu yangu Abdallah simu yake imekatika, lakini maswali yake yameeleweka. Insha Allah tutalijibu swali lake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuhusiana na habari ya manguo haya, nafikiri watu wawe makini, kwa sababu hakuna jambo baya kama kufanya dhambi linaloenea katika jamii. Yaani lile dhambi athari yake haibaki kwako tu, japokuwa madhambi mengi yanaiathiri jamii, hayabaki kwa nini, lakini kuna yale ambayo ni moja kwa moja ukilifanya, maana yake pale pale unapolifanya unawaathiri watu wengine. Sasa hili ni sema kweli ni kosa kubwa sana, na hasa kuwaathiri watu katika ibada zao. Yaani watu wanafanya ibada, ibada zao zishindwe kufikia sehemu inayotakiwa kwa ajili yako wewe. Dada yangu Fatuma, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam.
Shekhe, mimi kwanza nina maombi.
Karibu dada.
Naomba idhaa ya Afrika kwanza, nina matatizo, niombe Mungu mashehe wote.
Inshallah.
Nikesha naomba kipindi cha Shekhe Rusaganya
Ndio.
kiletwe tena kwa sababu ya adhkari zile natufundisha sana kuabudu Mungu.
Ndio. Inshallah.
Pili, hichi kipindi chako Uliza Ujibiwe, tunaomba kiongeze muda, muda saa moja haututoshi.
Ndio. Ndio.
Swali langu, mtoto ambaye hana baba, amezaliwa nje ya ndoa, mwanamme huyu ataozeshwa kwa ubini gani? Swali langu la pili, mtu anayeswali salati alwitri, je, hawezi akaswali salati qiyamu layl fi layl usiku ikiwa ameshaswali salati alwitri baada ya salati al-isha?
Ndio.
Mtu anaye, swali langu jingine, mtu ambaye anampa mke wake talaka 30 kwa mara moja, je, zitakuwa zimesihi talaka hizi
Talaka ngapi?
30 kwa mara moja?
Naam.
Swali langu jingine,
Ndio.
kama nina jirani yangu mchunguzi anapenda sana kujua habari zangu na mimi sipendi ajue zile habari zangu. Sasa ninamdanganya anaponiuliza, sipendi kusema zile habari zangu, badala yake ninamdanganya. Je, nitakuwa napata dhambi kwa uongo huu? Asante sana Sheikh.
Okay, shukran. Nafikiri swali la ndugu yetu Abubakari hapa tulipofikia nafikiri panatosha na panaweza pakawa pameeleweka vizuri. Kuna swali jingine ambalo dada yetu Lulu Sudi ametutumia kwa njia ya Facebook. Anasema yeye ana mkwe wake ambaye ni Mkristo. Wakati mwingine wanakwenda kwake na anawapikia chakula ikiwemo nyama. Je, anaweza kula au la? Ndugu yangu Lulu, kusema kweli, kwanza swala la kula chakula kwa kawaida kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kwa hawa wenzetu ambao ni ahlu kitabi ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria, kwamba unakwenda kwa jamaa yako, jirani yako, ndugu yako wa damu, lakini